Wananchi wengi sasa hivi wanakusikiliza mheshimiwa. Salimia kidogo, wakumbushe wewe ni nani, unatokea wapi, alafu ndo tuendelee sasa.
Eh, eh, Basi asante sana. Nataka kwanza kuwasalimia wananchi wote, asalamu alaikum, Bwana asifiwe, hamjambo.
Wa alaikum salam. Amen. Hatuna neno.
Na nataka pia kujitambulisha kwamba mimi ndio Salim Mvurya, gavana wa Kwale County, ambaye nimekuwa gavana wa kwanza kwa vipindi viwili na inabakisha tu angalau miezi 5 kukamilisha kipindi changu cha ugavana hapa Kwale. Kwa hivyo ni furaha kubwa kwamba mimi ndio nilipata nafasi ya kuwa gavana wa kwanza, na leo pia nafasi nzuri ya kwamba tunaweza kuzungumza na wananchi moja kwa moja kupitia Msenangu FM.
Wow. Mheshimiwa, unajisikiaje sasa hivi? Umesema kwamba bado miezi 5 unakamilisha hatamu yako ya uongozi. How does it feel?
Ninasikia vizuri zaidi kwa sababu muda uliobaki ni mdogo kuliko ule ambao nimetumikia, na linalofurahisha zaidi ni kwamba kabla kuanza ugatuzi na hivi sasa kuna mabadiliko mengi ya kujivunia. Kwa hivyo wakati huu ambao namaliza kipindi, namaliza kipindi nikiwa na furaha kubwa kwamba tumeweza kuwa na mafanikio makubwa katika kaunti hii. Kwa hivyo ni kwamba tumeweza kuweka historia, na furaha yangu ni kwamba katika historia hiyo mimi pia ni mmoja wao ambao nitatajwa na vizazi vijavyo kwamba nilikuwa gavana wa kwanza, na kuna mambo mengi ambayo wananchi watayaona sasa na mpaka wakati mwingine ujao.
Ukipatiwa nafasi labda uambiwe Gavana Salim Mvurya arudi kwa awamu ya tatu.
Kwa sasa hivi mimi nimejipanga kwamba ninamaliza.
Au hutaki tena?
Kwa hivyo awamu ya tatu sijaifikiria.
Hujafikiria?
Mimi nimefikiria sana kwamba
Umeseti akili, mimi nakwenda zangu nakwenda.
kila kitu tumeseti kwamba sasa ni muhimu kujenga uwezo wengine na waweze kuendelea mahali ambapo nitakuwa nimekomea.
Aya, sawa sawa. Msikilizaji, nambari ya simu ambayo utakuwa unaitumia huku mashinani ni 0798995995, 0798995995, na kupitia 23151 nambari ya ujumbe mfupi. Ni dakika 25 pale zinakatika baada ya saa 1, na hiyo unaoitegea ni Msenangu FM. Timu Koko iko hapa kwenye ofisi ya gavana wa county 002.
Okay. Dakika ndo hizo zinazidi kusonga. Umesema umebakisha miezi 5 ili uweze kupisha njia na yule ambaye ataingia kwa karama yake Mwenyezi Mungu tuweze kujua, je, kwa 100%, kwa kati ya 100% ni asilimia ngapi ambazo kwamba unajipatia katika yale mambo ambayo kwamba umemfanyia mkaazi wa Kwale?
Mimi naweza kujipatia alama ya 95%
95.
Ya yale mambo ambayo mimi na naibu gavana Mheshimiwa Fatuma Achani tulikuwa tumeahidi wananchi, ambayo tumeweza kuyatimiza. Kwa hivyo ndio maana nimesema nina furaha kubwa kwa sababu ufanisi unaonekana na yale ambayo tulikuwa tumeahidi pamoja na Mheshimiwa naibu gavana, mengi yanaweza kuonekana na yanaweza kufaidi wananchi.
Okay. Kwa hivyo ni 95%.
Mbona isiwe 100? Hizi tano zimekwenda wapi?
Tano zimekwenda kwa sababu unajua miradi mingi pia iko na awamu. Mingine iko awamu ya kwanza, awamu ya pili. Kwa hivyo hiyo ndio inabakisha ile 5%. Yeah.
Okay. Pengine ni miradi gani ambayo kwamba unaona hiyo 5% hukuweza kuona kwamba umeitimiza na pengine yule atakayekuja atakuwa anaimalizia?
Kwa mfano food processing plant ambayo tunaitengeneza pale Shimba Hills ambayo iko awamu ya tatu.
Okay.
Na sidhani kama tutaweza kuimaliza kwa miezi hii 5 iwe operational. Na pia kuna miradi mingine mikubwa ambayo ndio imeanza sasa. Kwa mfano mradi ambao utaongeza msukumo wa maji kule Ukunda, ambao utakuwa unaendelea baada ya miezi Hii mitano, pengine utaendelea kwa mwaka mwingine mmoja ndio uweze kukamilika.
Okay.
Kwa hivyo ni baadhi ya miradi kama hiyo ndio tunaweza kuweka 5% ya utekelezaji.
Okay. Haya, sasa.
Mstahiki Gavana, swala la elimu katika kaunti ya Kwale umelipea kipaumbele sana na ni wengi wanaofurahia matunda yake kwa sasa hivi kutokana na hizo nafasi ambazo wengi wamezipata na wamefaidi. Lakini kuna ule mpango wa kufadhili wanafunzi wanaofanya vyema hasa kuendeleza masomo ya elimu ya juu ya nchi. Umekashifiwa sana na wengi kwamba ni njia moja wapo ya ufujaji wa fedha za umma. Unalizungumziaje swala hili?
Kwanza kabisa nataka kushukuru kwa sababu umeweza kutambua kwamba Kwale tuna mradi maalum wa elimu. Na unajua kabla ugatuzi, Kwale ni kaunti ambayo ilikuwa na matatizo makubwa ya kielimu, haswa kwa wanafunzi ambao wangeweza kufaulu kwenda vyuo vikuu ama wanafunzi ambao wangeweza kufaulu kwenda shule ya upili, haswa shule za kitaifa. Wengi walikuwa hawapati nafasi, hata wakipatiwa barua hawapati nafasi ya kuendelea na masomo yao.
Ndio.
Na ndio maana wakati huo mimi pamoja na Mheshimiwa Fatuma Achani, naibu gavana, tukaketi chini na tukaona kwamba tuanzishe mpango wa elimu ni sasa. Na hata kampeni zetu za wakati huo tulikuwa tukilizungumzia swala la kwamba wale ambao watakuwa wanaenda shule ya kitaifa tutawalipia karo 100% na wale wa vyuo vikuu, kwa sababu tulikuwa tumeangalia idadi ya wanafunzi ambao wanafaulu kwenda vyuo vikuu pia ilikuwa ndogo. Wengi walikuwa wana matatizo makubwa. Na tunajua kwamba kuna mfumo ule wa elimu ya juu HELB ambao unapatia wanafunzi loan, lakini sasa si unajua ile ni loan, saa zingine wengine wanapata, wengine hawapati.
Ndio. Wanakosa.
Kwa hivyo ndio maana sisi katika ratiba yetu ya mpango wa elimu tukahakikisha kwamba pia tumepatia nafasi wanafunzi wa vyuo vikuu. Na naweza sema kwamba mpango huu una ufanisi mkubwa, kwa sababu wakati tulianza 2013, kwa mfano wanafunzi wa shule ya kitaifa tulianza na wanafunzi 258, lakini tunavyozungumza tuna wanafunzi zaidi ya 5,500 ambao tunawalipia karo kupitia mpango huu. Na wale wa vyuo vikuu tuna wanafunzi zaidi ya 3,600 ambao tunawalipia karo kwa mpango huu. Na tayari kuna wanafunzi 1233 katika vyuo vikuu ambao washakamilisha masomo yao. Kwa hivyo ni mpango ambao una ufanisi mkubwa, na pia katika shule hizi zingine za upili ya intercounty na county tunapeana basari kwa wanafunzi zaidi ya 60,000. Kwa hivyo kwa upande wangu naona ni mpango ambao umekuwa na ufanisi, na pengine wengine wanaweza kuwa na maoni mengi ambayo pengine wanaona hauendi vizuri, lakini ukichunguza sana wale ambao wanakashifu mpango huu hawauhitaji, kwa sababu wale wanakashifu mpango huu pengine yeye mwenyewe si mwanafunzi, pengine hana mwanafunzi, au pengine ana uwezo.
Okay. Okay.
Lakini mimi mwenyewe nimeshuhudia wakati tukipeana cheki hizi, unapata mama mjane ama mzee wa kawaida, mama wa kawaida, inamgusa sana wakati tunawasaidia. Na hata juzi Jumamosi nikienda kuzungumza na wananchi kwa mambo mengine tofauti, walijitokeza kunishukuru na kushukuru pia naibu governor kwa mpango huu kwamba tumeweza kuwaelimishia watoto wao. Kwa hivyo mimi naona mpango huu umekuwa na ufanisi zaidi, kwa sababu umepeana nafasi kwa wanafunzi kusoma bila wasiwasi, na pia umepeana motisha. Hivi sasa kila mwanafunzi ambaye yuko darasa la 8 anawania kupata, saa ingine wanabatiza wanasema Mvurya Max, Yaani anataka kupata alama za Mvurya.
Ndio aweze kupata nafasi.
Sasa hiyo ni kigezo kimoja kuonyesha kwamba mpango huu umeweza kuwa na ufanisi zaidi katika kaunti hii ya Kwale.
Okay.
Okay. Aya, sawa sawa. Msikilizaji, dakika 32 pale zinakatika baada ya saa 1, tunakwenda mapumziko kidogo tu hapa. Mheshimiwa aweze kunywa maji angalau, maanake yapo mengi tu ambayo yanakuja, na pia tutakupatia ruhusa kuweza kuuliza maswali yako, na pia kama ni kutoa pongezi zako pia, maanake najua simu ziko standby. Watu na pongezi zao, watu wa Kwale jamani.